Tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa niko na picha moja bomba zaidi, wanasema Blade Amity Blossom, na hii hapa ni sound ya Falu DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale kwa mzigo ambapo unatokea. Sasa naomba nitoe utaratibu kidogo ili kwenye picha tuweze kuelewana rasmi. Kutokana na ugumu wa sheria kidogo za copyright juu ya YouTube, sasa kuna namna mambo yanabidi yaende tofauti zaidi. Hii hapa picha itakuwa ikitoka na dakika 4 tu katika episode ya kwanza na mwendelezo. Lakini sasa kwa wale ambao wanahitaji kuona dakika zikiwa nyingi zaidi, watakuwa wanasubiri tukiweza kuiunganisha ili iweze kutupatia dakika takriban ya 98, yani episode 2 utaweza kupata dakika 8. Lakini kwa wale wapenzi tu wa zile short series itakwenda na mwendo wa dakika 4 4. Bonge moja la picha, lakini bonge moja la kazi. Hii hapa inaanza leo ikiwa ni Boxing Day. Tunaanza na kigongo hiki hapa. Bonge moja la picha, nikupe mwongozo kidogo wa story kwa hii habari ili isije kapotea maboya kidogo. Okay. Yes sir. Wasiwa kuna mwanamke ambaye alikuwa ni princess, aliweza kufa katika jumba fulani hivi ambapo anapeta Peach Blossom. Sasa shida ni kwamba mtu ambaye alifanya mauaji kwa mwanamke huyo hakuweza kutambulika kwa haraka zaidi. Hivyo detective mmoja makini zaidi alivalia njuga ikesi kutaka kujua nani ambaye alihusika na mauaji ya binti huyo. Sasa nani ambaye alimuua binti na sababu ni zipi zaidi, ili hali akiwa anatambua ya kwamba huyu ni princess. Ikizaza zaidi hapa katika episode ya kwanza tu, hebu tuanzie hapa. Nitaita The Bread on Blossom, unaweza ukaita hivyo, panga la kumbukumbu ya kisiwa au ya kisima.
漏风山庄。
Mambo yanakuwa sawa zaidi. Hebu tuanzie hapa
手，大人的仇人燕十一。
tu, unaweza ukaita Princess Daisy. Hii hapa katika episode ya kwanza tu, picha inaanza katika eneo moja, kuna binti anaonekana amepoteza maisha. Turudishwe nyuma kidogo kujua nini huenda ikawa sababu ya hicho ambacho kimetokea. Basi ni katika eneo la Peach Blossom, alikuwa anaingia princess akiwa na bodyguard wake. Hapa alikutana na baba yake tu.
依旧。
Anasema hakika umekuwa ni mtu ambaye huzeeki, japokuwa imepita miaka mingi zaidi, lakini kuna mtu ni kama analia lada, yani anaangalia mambo ambayo anasonga katika hapa mjengo, katikati ya kiuno chake na vibuyu. Lakini mwamba alihisi kama kuna nyamera hapa, ila akavunga tu. Mwamba tujaiona sura yake bado. Basi ilikuwa ni majira usiku, binti mmoja aliweza kuchukuliwa, akasema ni lazima akapatiwe matibabu katika chumba kimoja ambacho kinaonyesha kina mvuke mvuke zaidi. Huyo askari alishuhudia lile tukio, lakini hiyo ilikuwa sio biashara yake. Basi tuwalete upande wa pili kwa princess kujua nini ambacho kilitokea kabla ya kujikuta katika kizaazaa cha kile kifo. Basi anaonekana alijiandaa, ilikuwa ni majira usiku zaidi. Alitoka akiwa anaelekea sehemu ambayo imejaa bambu, yaani mianzi. Mjakazi wake alikuwa nyuma tu akimlia lada kuangalia ni wapi ambapo anaenda. Binti huyu baada ya kufika katika ile eneo anasema nimefurahi kukuona, lakini hatukuweza kuona sura ya mtu huyu, lakini alisema amekuja.
看你们了。
Lakini sasa upande wa pili kwa prince mwenyewe alikuwa yuko na mdogo wake, dada yake na ule binti, lakini pia kuna askari ambaye kwa wakati huo ambaye alikuwa ndo anamlinda bibie, alikuwa analia chabu katika ile eneo. Okay, basi wanasema alfajiri alianza kumtafuta princess. Hapa anaita consort. Consort huwa ni mke wa prince au the king. Basi walimkuta akiwa ameshakata moto. Sasa kila mtu anaonekana hajahusika na hiki kitu. Mtaalamu alisema nobody in, nobody out, yaani wote haimtakiwi mtoke katika ile eneo, tunahitaji kufanya upelelezi zaidi. Lakini kijakazi alitoa mwongozo wa kitu kimoja tu. Anasema kuna mtu nilimwona, japokuwa alikuwa anaonekana amelewa sana, huenda mtu ndo akawa amesababisha kifo cha princess. Basi nani ambaye amesababisha kifo? Bado jibu hatujalipata zaidi. Waliweza kumfuata mtu huyo. Basi baada ya kufika hapa, kwa sababu nyuma kidogo teknolojia ilikuwa haijakaa sawa, waliweza kuangalia picha katika kumbukumbu ya kitabu maalum, kuikagua sura ya mtu huyo. Wanasema ni yeye.
Basi wahitaji kumwingilia mkali.
我到了。
Anasema nyie mnatokea Peach Blossom eh? Najua mnachokitafuta sasa. Majibu utakwenda kuyapata katika episodi safi inayofuata, kujua nini ambacho kitajiri katika kizaazaa zaidi. Ni kweli umwamba amehusika na mauaji au kuna namna nyingine tofauti na hii hapa? Katika episodi ya kwanza tu, sound ni ya Faru DJ. Inatokea kitengo za online wa 0686414059. Wewe teta na sisi tu, mambo yanazidi kwa bomba, yanazidi kuwa sawa zaidi. Lese chao kamsamida. Wow.